Yes, ni kushukuru sana msikilizaji kwa kuendelea kutegea sikio. Mimi niko hapa naitwa Veronica Frank mpaka saa 2 kamili usiku. Leo tunapiga hatua zaidi katika mkasa wa ndugu yetu anaitwa Phiona ambao tumeanza nao mkasa huu tangu wiki iliyopita. Leo inakuwa siku ya 9. Yes, hakika nimeongea sawa. Leo inakuwa siku ya 9. Basi na sababu ya kuendelea kukushukuru sana. Na leo niko na mambo mengi sana kwa ajili yako, basi nikukaribishe sana. Lakini nikukumbushe pale tumeishia katika mkasa wetu wa ndugu yetu anaitwa Phiona. Phiona anatueleza kwa habari ya yeye pamoja na mume wake. Ndio mafanikio makubwa sasa hivi ameyapata. Kikubwa zaidi ni kuripoti polisi, kuto kukaa na hili jambo moyoni mwake na kusema sasa mimi nataka tuone mambo yanaendaje. Kwa hiyo issue iko polisi na Phiona amebadilisha mpaka mawasiliano. Mume wake amemnunulia simu mpya na amemwekea laini mpya. Na Phiona ana mitazamo labda mume wake, si unajua tena, labda katika hali ya kutaka kujenga tena, lakini anakuja kugundua kama mume wake yuko na mtu mwingine baada ya kupiga simu nyakati za usiku na akitaka kujua vipi mwenzangu huko anaendeleaje. Mwanamke alipokea simu na alimwambia mtu huyu amepumzika, amelala. Phiona akamwambia naomba niongee na mtu huyu, lakini huyu mwanamke akamsisitiza akamwambia mtu huyu amekula na amepumzika, amechoka, naomba umtafute kesho asubuhi panapopambazuka. Haya, wako na Phiona pamoja na mume wake na wanazungumza na mume wake anamwambia naomba nikwambie kitu lakini usikasirike. Kitu gani hicho ambacho mume wake anataka kumwambia? Karibu sana msikilizaji, leo tusikie haya mengi ambayo nimekuandalia. Na leo tutakapokuwa na mengi ambayo nimekuandalia, leo nilikuwa na shauku kubwa ya kipekee sana upate nafasi ya kusikia mambo mengi zaidi ya simulizi ambayo ninaileta kwako. Unajua tunaishi katika ulimwengu wa utandawazi. Tunatakiwa tujifunze kile inayoitwa leo. Tunawezaje kuchukua tahadhari? Hapa tunazungumza kuhusu Phiona. Phiona anatueleza yamemkuta na mpaka akamletea mpaka maradhi. Hizi ni habari tumekuwa tukizisikia pia, na hata wakati mwingine na sisi tumekuwa source ya kuzisambaza. Tunaziita connection, eh? Inaitwa nini? Connection au ni nini inatamkwa? Nasikia nikutumie nini? Ehe, hivyo tunakuwa tunazisambaza. Umewahi kuwaza huyo mtu anakuwa kwenye situation gani? Hujawahi kuwaza eti? Umewahi kuwaza eh? Okay, yote sawa. Lakini Phiona ni mmoja kati ya wale ambao wamewahi kupitia uchungu wa hali kama hiyo. Phiona anasema namshukuru Mungu kwa sababu hii hali ilifika kipindi nikawa nasema nisishuhudie aibu hii kwenye maisha yangu, nisishuhudie. Sasa anamshukuru Mungu. Ndio. Lakini kama nilivyokuambia nitakuwa na mgeni hapa leo, nitakuwa na mgeni ni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Utapata nafasi ya kusikia kwa dakika chache, nitakuwa naye live hapa. Tutakuwa na afisa mawasiliano hapa, atazungumza machache. Tunazungumza kuhusu teknolojia muhimu sana na wewe bwana. Unajua sisi kila siku tunapata vitu vipya. Tunakuwa na mahusiano. Umekuwa umedate na huyu imeshindikana, una date na mwingine, unakutana naye, unayekutana naye umfahamu. Tunaitana huko kwenye guest bubu, tunaitana huko kwenye mahoteli makubwa. Usalama wetu unakuwa uko wapi? Maana Phiona anatueleza namna ambavyo alikuwa akijiachia na akijua niko safe na mwenzangu. Sasa tunafanyaje jamani? Tunafanyaje jamani? Hali ni tete ndugu yangu, hali ni tete tena. Sikia tete tunaieleza hivi, itakuwa tete ya moto ikikukuta bwana. Siku unalala unaamka unakuta watu washapata connection yako. Wewe hatari. Karibu sana. Sawa jamani, huu ni mwezi Oktoba, hii ni Oktoba, Novemba inakuja, iko karibu sana, halafu tunakamilisha na Disemba. Sasa hii miezi mitatu hii miezi mitatu tunaenda kuikamilisha. Hii miezi mitatu hii tunakamilisha vipi?
Unatoka vipi? Umepanga nini ufanye katika hii miezi mitatu ya kwenda kukamilisha mwaka? Sasa mimi na habari njema, namzungumzia Mama Nitoke Vipi. Hii Mama Nitoke Vipi imeanza kutoa hela, na mimi utakuwa umesikia habari ya Mama Nitoke Vipi. Huu ndo mpango sasa hivi. Mama Nitoke Vipi imeanza kutoa hela kwa watu wenye vigezo, kwa watu wenye vigezo kuanzia sasa hadi Disemba, mpango mzima. Vigezo gani? Mimi nitakueleza kuhusu Mama Nitoke Vipi. Unaambiwaje? Hatumalizi mwaka kinyonge, kila mmoja anamaliza mwaka kwa ushindi. Sasa unatokaje? Unatoka hivi: tumia mtandao wako wa simu. Hapa nazungumzia mtandao wowote ule uliokuwa nao. Weka shilingi 1000 yako kwenye namba ya kampuni 553111 na weka kumbukumbu namba 999 au neno EFM. Ehe, sawa. Ukishaweka shilingi 1000 yako hapa, unakuwa umejiwekea nafasi ya kushinda na Mama Nitoke Vipi. Mama Nitoke Vipi ana mahela, ana mahela hii Oktoba, Novemba, Disemba. Usikae kinyonge, usikae kinyonge. Tukumbushane tu kuwa Nitoke Vipi hela ni kila siku. Mama Nitoke Vipi hela ni kila siku. Kwa hiyo unaweza ukashiriki leo, hakikisha tu simu yako ikiita usiache kupokea. Pokea, mambo yanakuwa mazuri. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Na mimi niko hapa taendelea kujuza mengi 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 kutoka Mama Nitoke Vipi. Ndio tunazungumza kuhusu maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayowasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Phiona. Phiona anasema ni maneno ya mume wangu akiniambia, lakini usijisikie vibaya. Natamani kujua. Mwanaume huyu aliniambia nina mtoto. Phiona anasema nilifeel guns, lakini nilionekana kutabasamu usoni. Nikamwambia we, umeni surprise. Umeni surprise. Akasema sina sababu ya kuacha kusema. Nafikiri ni muda mwafaka umefika. Nashukuru kwa hii nafasi pia, nimeona nitumie hii nafasi kukueleza. Nikamwambia okay, haina shida, nimekuelewa. Nauliza nini? Akaniambia niko na mtu sasa hivi, niko naye ambaye ndo huyu mama wa mtoto wangu, na natamani hata vijana wetu hapa siku rasmi nitenge ili waweze kumfahamu ndugu yao, kuna leo kuna kesho. Phiona anasema nikamwambia nikiwa niko na tikisa kichwa. Sikuuliza neno lolote, yeye ndo alikuwa akisema. Phiona anasema huyo mwanaume akaniambia tusolve haya mambo yaishe, tusolve haya mambo yaishe, na mimi nilikuwa na option kwako, na option kwako, ikikupendeza tukikamilisha haya mambo tukamilishe divorce. Phiona anasema hata hili pia nikabaki niko okay, nakuelewa. Akaniambia yale mambo yanaendelea vizuri, unajua kazi inaendelea kufanywa, kwa hiyo mimi nikuombe tu relax, sawa, kila kitu kitakaa sawa. Phiona anasema nikamwambia sawa, hamna shida, hamna shida. Sikuuliza neno lolote, lakini nikwambie sielewi penzi la mimi na mme wangu liliishaje. Yaani sielewagi mpaka sielewi. Sijui ndo kuna sentensi wanasema kuna wakati mapenzi yanafika mwisho. Yaani sielewi. Sielewi. Lakini maneno haya yalipasua moyo wangu pakubwa sana. Ndiyo, unajua nilikuwa najua anaweza akawa hivyo, lakini kwamba ana mtu na amezaa naye. Sikutaka hata kuuliza huyo mtoto ana miezi mingapi, ana umri gani, sikutaka kuuliza.
Phiona anasema yule mwanaume ameondoka. Aisee, nilisikia uchungu. Nilisikia uchungu sana. Basi tafanya nini unajua? Tafanya nini? Yaani hakuna namna. Kwa hiyo siku zile wakati ananiambia wewe ni mke wangu, wewe ni tulisema mpaka mwisho wa safari ya maisha yetu tuwe pamoja, shida yako shida yangu, ina maana ilikuwa ni lugha ya kunibembeleza, ya kuniweka karibu, na mwisho wa siku niseme okay, labda tuseme ilikuwa ni njia ya kunisaidia. Siwezi laumu chochote, siwezi laumu, ila nimeumizwa sana. Yaani nimeumia sana. Huyu mwanaume ameniumiza sana mimi. Ameniumiza, lakini unajua sina la kusema. Ngoja ninyamaze. Phiona anasema basi nilinyamaza. Nimekuwa naamini kwamba kusema sema kuhusu changamoto za ndoa ni sehemu ya kuendelea kufanya watu wajue mapungufu ya mwenzako. Kwa hiyo vitu vingi mimi nilikuwa nikivifumbia macho. Wa baadhi ya watu wanajua kwamba tumekuwa na migogoro, kila mmoja ana njia yake na nini. Lakini niliona kuna sababu sasa ya kuzungumza na mtu, nimwambie pia mjomba kuhusu ile ambaye anajua mambo mengi ambayo nimekuwa nikishare naye kuhusu changamoto ambazo nilikuwa nikipitia kwenye hii ndoa. Phiona anasema hivi ndivyo maisha yangu yalivyokuwa. Na yakumbuka haya. Phiona anasema nilizungumza na mjomba kuhusu mume wangu kutaka tuachane, na mjomba aliniambia ni kweli, na mimi ile jambo amenishirikisha. Nikamwambia anasemaje, sababu ni nini? Kikubwa zaidi navyoona mume wako ana mambo mengi sana kichwani. Ana mambo mengi sana kichwani. Naona huko aliko sasa hivi ameamua kujenga na kiota kabisa. Si amekueleza kwamba huyo mwenzio ana mtoto? Nikamwambia ndio. Mimi sijamwafiki kuhusu swala la kuachana. Nilimwambia kama inawezekana mkae pamoja, yani wewe uwepo na mwenzio awepo. Kama inafika mahali sasa inakuwa hivyo, basi mridhiane kwamba una mwenzio anakusaidia na wewe na amani, au kunakuwa na shida. Nikamwambia ndo mliongea hivyo, na vipi alilipokeaje? Akasema yeye alivyolipokea alisema ni sawa, kama wewe uta accept, yani uwepo na yeye aendelee na huyu mwanamke mwingine ambaye anasema sasa ameshakuwa mzazi mwenzie, na yeye huyu anataka huyu mwanamke atambulike, kama utai accept hiyo haina shida. Nikamwambia sasa swala la divorce limetokea wapi? Kama mwanzo alizungumza akasema bwana, mimi amenitafuta ndugu yangu na akaniambia kwa nini imekuwa talaka. Anasema mlivyoachana kuna mambo ambayo yametokea, na yeye alivyoniambia ameniambia kwamba umekuwa ukijihusisha na mahusiano na wanaume tofauti tofauti, kwa hiyo yeye anagairi ule mpango wake. Yaani jamani, mimi mwenzenu nilimwambia mjomba, nimekuelewa, haina shida, nimekuelewa. Basi sikutaka mahojiano mengi zaidi. Unajua mwanaume tuna migogoro muda, tumechangana vyumba muda. Sasa tafusi nini sasa? Yaani kama mjomba ambaye mimi najua huyu mwanaume anamsikiliza mjomba wake sana. Yaani ndio mtu unaweza ukazungumza na akazungumza, yani mume wangu anaweza akasikia mjomba akimuonya kitu ndo anaweza akaelewa. Naenda kumfuata nani? Naenda kulalamika kwa nani tena? Na umama huu na utu uzima huu nikalalamike. Akiamua kuyamwaga ya kwangu, nyinyi mnaendelea kung'ang'ania mnaendelea kung'ang'ania nisimpe talaka yule mwanamke. Mnajua na zile picha zikitolewa na hizo video, yani nimekuwa ni kama niko kwenye kitanzi hivi, yani no way out, lazima nitulie. Yani nani katulia. Namshukuru Mungu sana. Phiona anasema kwa yote. Siku moja mume wangu alinipigia simu, yeye mwenyewe akaniambia kuna good news. Nikamwambia ni ipi? Akasema bwana, watu walikuwa kazini, huyu kijana amekamatwa. Yani ndio siku ambayo niliona moyo wangu Unatulia ni nakunywa maji, kwa sababu yani mimi nilikuwa bado na kimuhemu, yani bado kuna hali inanisumbua kwa sababu mtu hajakamatwa. Mtu hajakamatwa, ina maana kuna siku tu anaweza akaibuka. Maana yake hizo mawasiliano anazo. Kwa hiyo kijana akakamatwa, na mimi nilitaka nikamuone, yani nimuone kwa macho, nithibitishe jamani mtu amekamatwa. Alikamatwa wapi? Yani kuna vijana hapa mjini ni matapeli, matapeli, huwezi kabisa. Wapo kwa ajili ya kuumiza watu mioyo yao, kuwapitisha watu katika moto mkali kweli kweli. Wamemkamata huko Kigoma, ndo ameenda kumkamata huko. Nilisema lazima nimuone, lazima nimuone. Na kweli pamoja na mume wangu nikakisha namuona. Yani machozi yalinitoka. Huyu kijana kanipitisha nyie, kanipitisha kwenye pito zito. Nasema zito, unaweza ukalisikia ukasema kwani nini? Subiri na wewe, sikuombei, lakini ni zito kweli kweli. Yani kwa kuwa amekamatwa basi basi. Phiona anasema yule dada na yeye anadai pesa zake kwa huyo kaka, yeye kaka nitapeli, kashaumiza watu wengi. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, kesi ilianza kusikilizwa na mwisho wa siku huyu kijana sheria ilimkamata na akastahili alichokuwa anatakiwa kukipata. Huyu kijana aliwekwa ndani, lakini vitu vyote, maelezo yote alitoa kwamba ilikuwaje, picha amezipeleka wapi na wapi, vitu vyake. Kwa hiyo maelezo yote aliyatoa, na mimi ndo nikawa na amani. Sasa na kuwa na amani inatakiwa kuruhusu maisha mengine yaendelee. Phiona anasema mimi nilitulia tu kwa sababu huyu mwanaume yeye ndo alisema kuhusu talaka. Kwa mimi nilitulia kweli. Huyu mwanaume akawa harudi harudi harudi, akija anakuja kusalimia na mimi nampokea, na mimi nikaendelea na shughuli zangu, nikaendelea na maisha yangu. Lakini nimekuwa na tahadhari sana. Maisha yangu yamebadilisha mfumo pia wa maisha. Habari za kukutana na watu tu siwajui, nianza kushoboka shoboka au urafiki sijui upartner, imenifundisha sana kwamba hatuko salama kiivo kama mtu unadhani. Nikaruhusu maisha mengine yaendelee na maisha mengine yakaendelea, anatueleza ndugu yetu anaitwa Phiona. Sawa. Wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania ambao wanatupa nafasi msikilizaji, tuko nao hapa, na kikubwa zaidi ni kwambie kwa siku 45 mfululizo umekuwa ni mwendo wa kutamba na Mr. Money na kutoka Airtel. Mambo ndo haya kama ninavyokuambia, kauli ni moja tu, ni kufanya miamala kadri unavyoweza ili uweze kupata hii super bonus. Yani anakuambia jibusti na Airtel Money upate super bonus hadi shilingi 20,000 kadri unavyofanya miamala. Kwa hiyo mpango mzima ni kufanya miamala. Miamala yenyewe ambayo nakuelezea hapa ni kununua bando, kutuma pesa Airtel kwa Airtel, ni kununua luku, ni kulipa Pay TV au sola na kufanya malipo ya serikali. Unaona bana, iko hivyo. Lakini kubwa zaidi ni pale ambapo unakuwa unafungua application yako ya Airtel Money, kila baada ya masaa 24 unapata nafasi ya kupigwa boost kwenda kwenye Airtel Money wallet yako ya kiwango hadi shilingi 500 za Kitanzania. Kumbuka hii boost jamani ni kwa siku 90 tu, siku 90. Kwa hiyo zimebaki siku kadhaa nyingi nyingi, lakini bado muda tunao. Fanya miamala kadri unavyoweza kwa kipindi hiki, hakikisha basi unanufaika na super bonus ya Airtel Money ndani ya siku 45 zilizobaki. Jibusti na super bonus ukiwa na Airtel Money. Airtel Money huduma ni za haraka jamani, ni salama sana, yeah, bila mipaka. Ndio, nakupeleka mapumziko kidogo msikilizaji, na tutarejea hapa. Nini kinaendelea kwa ndugu yetu anaitwa Phiona? Mwanaume bado hajatoa talaka, lakini ndio hivyo mwenzangu, nyumba ndogo ina nguvu jamani. Utaratibu wa imani ya Kikristo, mke ni mmoja. Huyu baba alikuwa na mpango kuwa na wake wawili na watambuana, na bi mkubwa na bi mdogo. Wewe inakuwaje sasa? Mara huku kaona mapicha picha, anasema tatunza hii siri, sitasema kwa mtu, tupeane talaka. Karibu tusikie mengi.